Asubuhi mpendwa msikilizaji, imetimia tayari saa 12 dakika 17 hapa. Tunaomba radhi kwa dakika hizo mbili ambazo tayari zimemenyeka. Ni wakati wa kusomea taarifa ya habari katika lugha ya Kiswahili, taarifa ambayo itasoma kwenu nami Kimanuka Kapenda Wili, tukisaidiana naye mwenzangu Albert Nzobe. Habari za asubuhi Albert.
Nzuri sana bwana Kimanuka.
Naam, na huu hapa muhtasari wa habari zenyewe. Mkuu wa tarafa Bwana wa Bunga Singa Zebedayo alikuwa na mkutano na wakuu wa kata mbalimbali, viongozi wa barabara au waveni na viongozi wa ofisi ya tarafa kwenye ofisi ya tarafa. Na watumishi wa shirika Opede Congo wameupokea siku ya pili mama Suzanne Dolman, mzaliwa wa Ujerumani anayehusika na miradi katika shirika la Kijerumani Child Dutch Land. Mama Dolman ameanza ziara yake za kikazi. Hayo na mengine ni katika taarifa hii ya habari. Habari kamili. Mkuu wa tarafa Bwana wa Bunga Singa Zebedayo alikuwa na mkutano na wakuu wa kata mbalimbali, viongozi wa barabara au aveni na viongozi wa ofisi ya tarafa kwenye ofisi ya tarafa. Mkutano ulifanyika siku ya kwanza tarehe 25 Aprili mwaka huu 2011 kama kawaida yake ya kila siku hiyo ya kwanza. Usalama na maendeleo ndio ilikuwa mada muhimu, ambapo alisema kwamba kwa siku hizi usalama unaadimika mjini Uvira. Na kuhusu maendeleo walisema kwamba yapo matatizo yanayohusu umiliki wa udongo bondeni mwa mto Ruzizi, ambapo yaripotiwa vikwazo vinavyotokea kwa shirika la kimaendeleo kwa ajili ya jamii Paideco, ambapo vikwazo hivyo vya umiliki wa udongo vyaweza kusababisha kusimamisha huduma zake za ujenzi wa maeneo hayo. Watumishi wa shirika Opede Congo wamempokea siku ya pili Mama Suzanne Dolman, mzaliwa wa Ujerumani anayehusika na miradi katika shirika la Kiujerumani Child Fund Debt Land. Mama Dolman ameanza ziara zake za miradi zinazosaidiwa kipesa katika tarafa la Uvira na shirika lake kwenye mradi wa mlimo na ufugaji mjini Luvungi. Siku ile ile ya pili alitembelea shule ya Katogota Luvungi Luberizi Sange, ambapo kwa msaada wa shirika lake Opede Congo inasaidia kwa kusoma watoto 50 wa somo la kwanza la sekondari. Hapo Sange, Mama Dolmen aliongeza pia mkutano wa kikazi na shirika la wamama Asofe inayohusika na kutolea msaada walionusurika na ajali kwa kuungua na moto hapo Sange tarehe 2 Julai mwaka 2010 na kiwango na kiwemo wamama na watoto. Na moja kwa moja tuelekee kwa habari za utapeli naye mwenzangu Albert Nzobe, karibu.
Kijana mmoja amekamatwa hiyo jana tarehe 26 Aprili kwenye barabara au Avenue Uvira kwa kosa la kumtapeli Salima Kalimba kiwango cha pesa ambacho ni bado kufahamika vizuri, ilinakadiriwa kuwa na dola 800. Salima Kalimba alidanganywa na kijana Foste. Ametueleza ya kwamba ni muda mrefu tangu atimue mbio baada ya kudanganywa kwamba wafanye dili itakayomuingizia kiwango kikubwa cha pesa, ndipo ametoa vikaratasi vya uwanja wake rehani. Tulipomuuliza mama huyo dili iliyosababisha kupana vikaratasi vya uwanja wake, hakutueleza ni dili gani. Kijana huyo ambaye amefahamika kwa jina la Foste ni mkaaji wa Bukavu, yupo sasa mikononi mwa polisi.
Unaendelea kuitegea sikio ni radio na television Tuungane.
Mtihani wa utungo wa wanafunzi wa somo la sita sekondari umepitika popote nchini tangu siku ya kwanza tarehe 25 Aprili mwaka 2011. Uvira hapakuwa chochote kilichotokea katika vituo vyote vya kujifanyia mitihani. Kitu kipya kilichoongezeka katika mitihani ni kwamba wanafunzi wanaomaliza shule za ufundi ama cycle court walifanya wenyewe pia mtihani wao wa utungo pamoja na wale wa nyakati wa miaka 6 iliyopita. Jana siku ya pili ulianzishwa mtihani wa mahojiano utakaodumu siku 3. Tuwajulishe ya kwamba katika jiji la Uvira baadhi ya wanafunzi wengi walikosewa na pesa ya malipo ya mtihani ambao walisaidiwa naye Bwana Pastor Victor Chomachoma Mukubito.
Jijini Uvira kuna vituo 13 vya mtihani, 8 jijini kati na 4 bondeni mwa mto Ruzizi, moja huku Burundi kwenye ubalozi. Mtihani utadumu muda wa siku 3, ambapo leo ni siku ya tatu ya mtihani huo. Tunawatakia wanafunzi wote wa darasa la sita mafanikio mema.
Asante sana Albert Nzobe. Moja kwa moja tukitoka tarafani hapa Uvira, tujielekeze huko Sange. Tuwajulishe kwamba uorodheshwaji unaonekana kwenda vizuri katika hali ya utulivu katika vituo vya Sange na Kigoma, mahali alipotembelea mhariri wa redio hii. Hali hii ya amani na utulivu iliripotiwa kwetu na baadhi ya wanajamii waliokuwa kwenye vituo hivyo ili kujiorozesha kwa kuandaa uchaguzi wa rais na mabunge Novemba mwakani. Nadhani itakuwa mwisho wa taarifa zetu za habari, lakini kabla hatujatamatisha turejee tena muhtasari wa habari zenyewe. Mkuu wa tarafa Bwana wa Bunga Singa Zebedayo alikuwa na mkutano na wakuu wa kata mbalimbali, viongozi wa barabara au aveni na viongozi wa ofisi ya tarafa kwenye ofisi ya tarafa. Na watumishi wa shirika Opede Congo wamempokea siku ya pili iliyopita Mama Suzanne Dolman, mzaliwa wa Ujerumani anayehusika na miradi katika shirika la Kiujerumani Child Fund Deutschland. Mama Dolman ameanza ziara zake za miradi zinazosaidiwa kipesa katika tarafa la Uvira na shirika lake kwenye mradi wa kilimo na ufugaji mjini Luvungi. Shukrani za dhati kwake Emmanuel Janvier ambaye tumekuwa naye kwa upande wa mitambo na mwenzangu hapa ambaye ni Jina langu naitwa Kimanuka Kapenda.
Albert Nzobe.
Siwezi kusahau msikilizaji ambaye ulikuwa nasi mwanzo hadi mwisho huu wa taarifa yetu ya habari. Tukutane tena kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu, inshallah.